Allah jalla fi ula, na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusiana juu la kumwogopa Allah kwa kufuata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Nimeonelea ni dharura kwa Muislamu kujifunza katika matukio, tukio lolote ambalo kwamba linamhusu Muislamu ni dharura achukue tathmini na kulitazama kwa ukaribu zaidi na kulitafakari tukio kama lile, ajaribu kupata mafunzo ndani yake na tadabbur na mazingatio, ili aweze kufaidika na matukio kama yale. Tukio hili ambalo kwamba twataka tusome ndani mwake leo ni tukio ambalo kwamba hata wasiokuwa Waislamu limewaumiza kichwa sana, wanajaribu kulitathmini na kujaribu kuliigiza, kutaka kufananisha na tukio kama hili, lakini wameshindwa kupata kufananisha tukio lao lolote wanalolifanya na tukio hili la Kiislamu, tukio la kihistoria, jambo ambalo kwamba Muislamu yoyote alipotakiwa ajivunie nalo, ibada ya haji. Katika haji pana mazingatio makubwa, ingawaje sisi leo tuchukulia kama msimu umekuja tu, wenye kwenda wanakwenda, wenye kuwa na uwezo wanakwenda, na wakirudi washarudi, ndio habari imeisha. Lakini katika lile tukio la haji pana mazingatio makubwa Muislamu atakiwa ayazingatie. Wasiokuwa Waislamu wamemaliza meza na vikao kukaa kulifikiria tukio kama lile na kutaka kujaribu kulitathmini, wameshindwa kujaribu kuweka tukio lolote ama shamra shamra maharajani yoyote itakayofanana na haji. Wameweka sherehe za thamani kubwa kubwa, lakini wakijaribu kulisawazisha na haji wanapata tofauti baina samai wal ardhi. Katika matukio yao, yunfiquna amwalahum fi sabili taghut, lakini katika suala la haji almu'minuna yunfiquna amwalahum fi sabilillah, hujaribu wao kutoa mali zao na kuweza kuchangisha na kufanya ya kufanya, wakafanya sherehe kubwa kubwa ili kuvuta watu, watu wawe wengi, na watu ambao watakwenda hawatimii idadi ya watu wanaokwenda kwenye haji. Mbali na kule kutoa mali kwao wanapotoa, na wao hutoa wao wale ambao kwamba wanajitolea kuwasaidia hata mtu asiokuwa na uwezo aje ajaribu kunini kusawazisha na haji, kwa sababu kupata ule wingi. Lakini mtu anatoa chake kwenye haji, Muislamu anatoa chake, wengine wanadunganya dunganya, yani kukusanya kusanya haba na haba ili aweze kufika kule. Yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wao wanatoa mali yao na kujaribu kuweka vivutio vya uchafu, uzinifu na ulevi na kila sampuli, ili mwanadamu ameumbwa kupenda starehe. Wa innahu lihubbi khairi la shadid, lakini innal insana lirabbihi lakanud. Ndugu yangu Muislamu, makafiri wamekwisha vikao la kukaa, lakini hawajaweza kuweka chochote kinachofanana na haji. Wanaokwenda kule haji wanakwenda kila mmoja ataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ana hofu na ana uoga na kile alichokitoa kisipite patupu. Akaambiwa haji yako wewe ni mardudi. Kila mmoja haya, tuombeeni Mungu, na wakisimama wanaposimama. Alhasil ni tukio ambalo kwamba wao wakilifanya lao huwa hawakwenda kutafuta radhi yoyote isipokuwa ni starehe za nafsi zao.
Sasa Waislamu wana tukio la kihistoria ambalo kwamba wasiokuwa Waislamu wamejaribu kufanya kila namna, wameshindwa. Jambo hili mbona waliokuwa wasiokuwa Waislamu washindwe? Why? Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake hajawahi kushindwa wala hatawahi kushindwa. Ni muhali. Allahu ghairu ajiz fi umuri, Allah halemewi katika mambo yake wala hashindwi. Wallahu ghalibun ala amri, Allah kila siku ni mwenye kushinda. Watafanya kufanya wao, lakini pengine itakuwa kwa mwaka mmoja au pengine itakuwa kwa wajaribu kusawazisha, lakini haiendi kama haji. Kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, na watu wanang'ania kwenda. Lakini sasa Waislamu, kwenye hili tukio la haji sisi tunasoma nini? Allah mbona atuwekee ibada ya haji? Shahada kila mmoja kupiga pale alipo wakati wowote, ili uwe Muislamu. Swala utaswali pale popote ulipo, hata kama si msikitini, ukiwa nyumbani kwako waweza kuswali. Somo unaweza kufunga pale popote ulipo. Zaka unaweza kutoa pale popote ulipo. Lakini mbona haji nguzo dini ya tano na imewekwa mwisho? Mbona lazima mtu aende akaitekeleze kule? Tungefanyiwa kila mtu, kwani Alkaaba ni nini? Mal Kaaba? Alkaaba baitun ka buyuti al-akhar. Kaaba ni nyumba kama nyumba zingine, bali kuna nyumba zingine ni nzuri zaidi kuliko za Alkaaba. Kuna nyumba zingine za kujengwa uzuri kuliko Alkaaba. Hakuna nyumba zimejengwa kwa vioo zikatiwa na mameremeta na madhahabu na manini, hakuna. Unaweza kujengwa nyumba nzuri kuliko zile zile zikatiwa na marembo marembo, ukashangaa kwa kila ukiangalia kuiangalia. Lakini wale twende pale kwenye jengo la kuta nne tu, zimesimamishwa kuta nne, twende tukafanya ibada hii ya haji pale. Tumia akili yako Muislamu, ufikirie. Kila Muislamu aliyoko duniani atoke alipoenda akusanyike kule, kisha mfanye zile ibada zenu, mwanze kuzunguka Kaaba pamoja. Mbona tuzunguke Kaaba? Tufikirieni jamani, hii ibada ilivyo na uzito wake kivyake, ni ibada iliyo kivyake. Twende tukazunguke Kaaba, utoke hapo sasa. Alhajju Arafa, hija ni Arafa, wende moja kwa moja sote twende tukasimame jabalini, tusimame twende jabalini, tukae tu jabalini siku mchana mzima kutoka zawalu shamsi mpaka magharibi, tusimame tu tuketi tuomba Mungu. Kwani huku kuomba Mungu kwa usiku? Utoke utoka kwende mpaka Maka, kisha uende kwenye jabali Arafat, ukae mpaka jioni, kuna lingine wataka kufunga usiku, ukaa tu zaidi. Wewe ndio usome Qur'ani, uombe Mungu basi. Mambo kuna kwa sababu Muislamu kuna mambo kutekesha. Utoke hapo uende, lazima uende Muzdalifa, uende ukalale kule, kulala tu kule, uende ukalale Muzdalifa. Ufai kulala magharibi, usiswali Arafat, lazima uswali magharibi wapi? Muzdalifa, kisha ulale pale Muzdalifa. Asubuhi kutoka Muzdalifa uende ukapige vikuta mawe. Jamani, Sasa asielewa masala kama haya atakuona wewe lazima jamaa wakusanyikana mawe, jamaa kila mmoja na jamani, hamna akili, hamjaikuta mawe, si mkibomoe, mtakibomoa. Watu waleteni nini tulibomoe ilikuta mara wakera. Ma sirru fi hadhihi al-amaliyat. Katika ibada ya haji, ndugu zangu, wataka tusomeni masomo kwa sampuli hii. Allah subhanahu wa ta'ala yudhakkiruna biyaumil akhirah, Allah hutukumbusha siku ya mwisho, hutukumbusha sisi kwamba iko siku tutakwenda kukutanishwa sote mahali pamoja. Iko siku itasimama, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, tutafufuliwa sote uchi, sote tutafufuliwa sampuli moja, hatuna nguo. Na tukenda haji, kila mmoja amevaa nguo sampuli moja, na hii ni kwa ajili ya kule kujistiri tu. Lakini kumbuka kwamba ile nguo hufai kuvaa nguo nyingine, ndivyo utakavyofufuliwa. Huna namna wewe ya kuvaa nguo siku ile. Mpaka na Aisha amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ikiwa hali itakuwa namna hiyo, tutakuwa tukiona na uchi sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na Aisha mwambia, siku hiyo kutoka kuna time ya mtu kuangalia mwenzake, kila mmoja atakuwa haitambui roho yake, kila mmoja atakuwa taabani, kila mmoja nafsi nafsi. Ndio leo yafiru almar'u min akhihi, watu wakimbiana wanasema kuangalia wewe utambui roho yako, licha kumwangalia mwenzako wewe mwenyewe hujiangalia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea tukio la kwamba jamani, tufikirieni haya mambo, si mambo ya kufanya tu hivi hivi, uende ukazunguka Kaaba, uende kwenye Safa na Marwa, uende ukirudi, au ni sunna. Kwani mtu Nabii Ibrahim alayhi salam amekwenda na Hajar, amekwenda amerudi, amekwenda amerudi, amekwenda amerudi, ndio nasi tukafanye tu basi tu. Pana mazingatio, kila kitu zingatieni. Makafiri huzingatia, sisi mbona tusizingatie? Kuna watu kwa wangapi, mamilioni ya watu wamesilimu kwa sababu ya ile haji. Makafiri wangapi wamesilimu kwa sababu ya haji? Nafikiri mumeona video zikitembea za ule pasta mmoja wa South Africa, amkwenda kule iwalia. Sasa mbona ukulia kule South Africa, kwenda kulia kule, apate ile athari ya haji. Na si Muislamu miaka mingi, nafikiri miezi mitatu kama sijakosea, miezi mitatu, lakini ile athari ilomchukua rohania, ile ibada imembeba, ameibeba kwenye roho yake, atamani ile Maka yote isujudu sujudu, apige sijida zake. Na kuna watu watakwenda kule, waenda miaka 10, mtu aenda mara kwa kwenda kule wala athiriki na chochote. Mtu aenda haja akirudi kila mwaka, kila mwaka aenda, lakini hana athari ya haja. Likija jambazi ndilo kudhulumu vile vile, ardhi za watu mabakishi, nyumba za watu, nini na pesa zile pesa anazopata nazo zote za dhulma. Tayib, tusome kitu gani tumalizie ili tupate picha hapa. Yaumul Qiyama, kuna siku inaitwa Yaumul Talaq. Yaumul Talaq, siku ya makutano. Hapo ndo nataka tuingie katika ile Yaumu Arafa. Yaumul Talaq, siku ya makutano. Qala Allahu Ta'ala, rafi'u darajat dhul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawma at-talaq.
Kuna siku inaitwa Yaumu Talaq. Nisikilizeni kwa makini, tujue Yaumu Talaq ni siku gani. Pale tutakapokuwa tumefufuliwa, twahangaika kwenda kwa kila nabii. Twende kwa Nabii Adam alayhi salam. Jamani, twende wapi? Balaa hizi hatuitambui, tenge tahanani, shida zitupete, hatuna. Twendeni tukawaombe hawa manabii, basi tuangalau watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aje atufanye hesabu zetu, kila mmoja ajue pa kwenda. Yaumul haul, siku ya kutisha, yaumul qiyama, siku nzito. Yaani watu watamani ile siku imalizike, wa motoni ajue kama wana motoni ende, na kama wa peponi tujue tu, lakini mateso haya hatuyawezi tena. Wa yawmun inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sikia balaa hizo. Siku moja mbele ya Mola wako kama miaka 1000 ya hapa duniani, siku moja ya kule. Wa yawmun inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ya akhira ni sawa sawa na siku za hapa duniani miaka 1000. Fanya hesabu sasa, utakaa kule 50,000 sana, miaka 50,000 kiyama mpaka msimame. Ndio maana ikaitwa yaumul qiyama, siku ya kisimamo. Utasimamiwa kweli kweli miaka 50,000, na mwaka mmoja wa kule ni miaka 50,000 ya hapa. Hatujui kutakuwa na ahwali zikibadilika badilika vipi, Allahu a'lam. Mbali ya kuwa zimeelezewa ahwali za kule kwa ahadithu nabawi na kushiriwa na aya za Qur'ani, lakini hatujui kaifiyat. Tutakuwa miaka 50,000 ya kule, vifanye hesabu na miaka 1000 ya hapa, itakuja miaka mingapi? Sasa fikiria zile ahwali, kila nini, kila pilau au kila nyama au kila muhogo, kila nini, utajua mwenyewe katika miaka 50,000 ile. Baada ya kuwa tumesimama hapo na miaka yote hiyo, tutahangaika huku tukienda kwa nabii huyu, tukirudi kwa nabii yule, tukienda kwa nabii yule, Nabii Allah Adam alayhi salam, Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Nabii Allah Isa, Nabii Allah Musa, ila Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye atasimama atasema, ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, wa sahibu shafaa, mimi ndiye mwenye shafaa. Huko kote mlikokwenda siku, hapa ndiko kwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atabisha, atajibiwa, ataingia, ataongea na Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeongea na muombe Allah subhanahu wa ta'ala, piga sita pale, Allah amkubalie. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah atamridhia yale maombi yake, atamwambia ayatangulia, mimi naja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema fa arji'u, nitarudi. Baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakapokuwa sasa wasubiri, ashaleta ripoti kwamba Allah amekubali kuja na atakuja baada ya kuteremka makundi makundi ya malaika juani, kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka kiumbe wa mwisho aliyekufa, tumekusanyikana hapo. Sasa watateremka, utasikia vishindo mbinguni. Vishindo si vya kawaida kama radi vile zinavyopiga vishindo. Sasa huwa ni mbingu zararuliwa, malaika wanararua mbingu. Wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila, mbingu zitaanza kupasuka na malaika wataanza kushuka, walioko ardhini wataanza kushutuka.
Kwa vile mbingu zitakavyokuwa zinapasuka. Watashuka malaika wa wingu wa kwanza. Watakaposhuka watu wa ardhini watawauliza, afikum rabbuna, mumekuja na Mola wetu? Malaika wa wingu wa kwanza wajibu, la bal huwa atin, lakini yuaje. Hatukuja naye lakini yuaja. Idadi yao ni mara mbili ya watu walioko ardhini. Idadi ya wale malaika walioteremka uwingu wa kwanza, idadi yao ni kiwango cha wale malaika walioko ardhini, watu walioko ardhini. Ikiwa ardhini kuna watu milioni 20, masijui tuko ngapi sasa hivi, bilioni ngapi? Kisha kusanya na wale mpaka wakati Nabii Adam alayhi salam, sijui itakuwa ni billions ngapi, kama itakuwa ni trillions, Allahu a'lam. Ikiwa ni trilioni moja, malaika kuteremka trilioni 2. Itashuka namna hiyo. Uwingu wa pili utaanza kuraruka, na wakiteremka malaika wanateremka na tasbih na tahlil na tahmid, wanateremka na dhikri. Vile unavyosikia watu kwenye maandamano, Allahu akbar Allah, ama kule Maka ukisikia labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, vile ile sauti moja inapokuja ndio sauti itakayokuwa ya malaika, na aswatuhum karra'di, sauti zao ni kama mfano wa radi. Wanateremka malaika na sauti zao sampuli hiyo, watu wanababaika kutoka ardhini, wakija piga swafu zao watu wa wingu wa kwanza. Idadi yao sawa sawa na watu wa wingu wa watu wa ardhini, wanateremka namna hiyo. Itateremka mbingu ya pili, watu wa mbingu ya pili raruke na tasbihi zao na mpaka wakiteremka watu wa wingu wa pili, trilioni 1 ya ardhini na trilioni 2 ya malaika ni kwa ngapi? Trilioni 3. Malaika trilioni 2, duniani watu trilioni ngapi? Moja. Wala kuteremka double yake, wala kuteremka trilioni ngapi? 6. Mafumo wa ardhini pamoja malaika na watu trilioni 3, wala kuteremka mara mbili yao, kuteremka trilioni 6, itakuwa 9 trillion. Na wakiteremka tena wale kuteremka mara mbili yake, wingu ngapi? Watatu, wateremka 9 trillion times 2 itakuwa ngapi? 18 plus 9 24 27, namna hiyo. 27 times 2 ya wale watakaokuja plus 27 ya ardhini, hivyo mpaka wafike wingu wa saba. Wanateremka namna hiyo. Imalizika kushuka watu wa saba, wakiteremka hamalatul arsh, wenye kubeba arsh arrahman. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Siku atakapoteremka malaika wote, hiyo ndio inaitwa yaumu talaq, siku ya makutano, kukutana watu wa ardhini na watu wa mbinguni, yani wanadamu na malaika na majini, wote watakuwa katika uwanja mmoja. Sasa hii ukiifikiria yaumu Arafa, kwa wale waliosimama Arafat, kwa hali ile waliosimama, unapata picha. Wewe ulize unasoma Arafa sahihi, angalau wamewekewa matent, wamewekewa sijui nini. Wa zamani waulize kusimama Arafa, hakuna tent, hakuna lolote. Watu walikuwa zamani vitenti vao vile vidogo vidogo, jua la waka, siku hizo wawekewa matenti na mafeni ndani na ma AC na manini raha, lakini pia bado hija ni nzito. Waulize wale waliokwenda Maka ya zamani, mtu akiingia kwenye kitenti ametenga kijitenti cha kuweka madude tu kufunga huku na huku. Yaumu Arafat ukisawazisha na yaumul mahshar, waiona ndio hii. Kwa hivyo tusomeni katika haji ibada yetu hii ili tuweze kupata mazingatio. Inshallah tutaendelea kusoma haji mpaka pale tutakapokuwa. Inshallah Jumaa ijayo tutaendelea masomo yanayopatikana katika haji. Muislamu, ni juu lako kuweza kufikiria matukio kama haya. Usikae tu hivi hivi ukachukulia watu wameenda haji wamerudi, wameenda haji wamerudi, wameenda haji wamerudi. Soma ndani yake Tumia kama fakhri yako Muislamu, ile tukio la kifakhri, tukio la kihistoria, wasiokuwa Waislamu wanalitamani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.